Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, mnaambiwa mara baada ya vikao vingi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, unaambiwa asilimia 92 ya kocha mkuu ambaye amekwisha kupatikana kuweza kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba basi zimekwisha kutimia. Kilichosalia ni kuweza kukamilisha baadhi ya matakwa ambayo yeye anaweza kuyataka, lakini pia viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha kuridhia kuweza kumleta na kumshusha kocha huyo kuja kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sikia hii taarifa ambayo miongoni mwa wajumbe, lakini pia huyu ni kiongozi mkubwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kutupenyezea hizi taarifa za ndani kabisa kuhusu ujio wa kocha huyu mpya ambaye anakuja kuchukua mikoba ya kocha Robertinho Vieira. Na nikukumbushe kabla ya kuweza kuendelea na hii taarifa, unayo nafasi ya kuendelea kutusapoti kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Jina lake kamili anaitwa Radhi Beni aliyezaliwa Agosti 30 ya mwaka 1975. Nyota wa zamani wa Tunisia akicheza beki ya kati akianzia soka la vijana akiwa Stade de Gabon ya Esperance zote za Tunisia kati ya mwaka 1988 na mwaka 1993 kabla ya kuweza kucheza Esperance ya wakubwa kati ya mwaka 1993 mpaka 2004 na kutua Bolton Wanderers, Brighton City pamoja na Southampton zilizowahi kutamba ligi kuu England. Kisha akageukia ukocha kuanzia mwaka 2013 na kuweza kufundisha timu ya vijana ya Southampton mwaka under 21 na under 20 kati ya mwaka 2014 mpaka 2017. Kocha huyo mwenye leseni ya UEFA Pro anapenda kuweza kutumia mfumo wa 4-3-3. Amewahi pia kuwa kocha mkuu wa Heart Athletic inayoshiriki ligi ya Marekani USL Championship, huku akiwa pia kocha msaidizi wa Cercle Brugge ya Ubelgiji kabla ya kuweza kutua Esperance ya Tunisia akiachana nao mwaka jana akitoka kuwapa taji la Super Cup kwa kuifunga Sfaxien. Enzi za uchezaji wake Jadida aliweza kuchukua mataji 18 tofauti tofauti yakiwemo ligi ya Tunisia na ile ya michuano ya Kafu akiwa katika klabu tofauti tofauti zikiwemo zile ambazo aliwahi kutamba ligi ya England zilizokuwa Bolton Wanderers, Brighton City pamoja na Southampton. Alicheza hadi 2012 kabla ya kugeukia kuwa kocha ambapo ametua mataji matatu Super Cup akiwa na Esperance, lakini pia ametoa mataji mengine kadhaa ndani ya kikosi hicho ambako ameweza kuhudumu. Na unaambia mabosi wa Simba juzi jioni waliweza kujifungia saa kadhaa katika jiji la Dar es Salaam kuweza kujadili mambo mbalimbali na mwishowe wakaweza kukubaliana jina la kocha Mtunisia Radhi Jadida, na wanaendelea kuweza kumjadili kuchukua nafasi ya Robertinho Vieira. Robertinho baada ya kuweza kuamua kuachana naye Albert Benchika ambaye kwa sababu ya dau kubwa ambalo yeye analihitaji. Dau la kocha huyo Benchika ni zaidi ya milioni 500. Ameweza kuwafanya mabosi wa Simba kuweza kuingia ubaridi, na ndipo wajumbe wakaweza kuibuka na jina la Jadida ambaye CV yake kubwa katika soka la Afrika kama ilivyo kwa Benchika, na kama ambavyo yataenda vizuri na kama mambo ambavyo yataenda vizuri, basi huenda kocha huyo Mtunisia akatua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ambazo tumeweza kupenyezewa kutoka ndani ya Simba ni kwamba viongozi wameweza kukagua na kuweza kuijadili CV ya Jadida ambaye inaelezwa kuwa mambo yataenda sawa, basi atatangaza kuweza kuiongoza timu hiyo kabla ya mchezo wa ASEC Mimosas utakaopigwa Novemba 25 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini pia ni mmoja ya makocha wanaopewa nafasi kubwa sana kuweza kupewa timu, ingawa mchakato umekuwa mgumu kwa sababu kila anayeletwa mezani kwetu amekuwa akihitaji na mahitaji makubwa ambavyo sisi viongozi tunashindwa kuweza kukubaliana. Hapa ni masuala ya maslahi ambao makocha hao wanayataka. Lakini pia chanzo hiki kiliweza kuzungumza kwamba na jina la hilo la Jadida Ladhan ndilo ambalo mpaka sasa hivi Viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na wajumbe wameweza kulikubalia. Hatua ya kuweza kutatua kwa kocha huyo inajiri baada ya kuweza kupata sintofahamu ndani ya kikosi hicho, lakini pia makocha waliokuwepo wanapewa nafasi kubwa ni Benchika aliyeachana na USM Alger kwao Algeria kufuata kuipa ubingwa kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita baada ya kuifunga Yanga, pia akachukua Super Cup kwa kuweza kuifunga Al Ahly. Wengine ni Nasri Nabi ambaye ameweza kuifundisha FAR Rabat ya nchini Morocco. Sven Vandenbroeck naye anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi hicho, ana ameweza kujadiliwa ndani ya hicho kikao, ambaye mpaka sasa hivi unaambiwa huyo kocha ambaye nimekwisha kupa CV zake hapo, basi ndiye ambaye anapewa hizo taarifa. Lakini pia mapema hivi karibuni ofisa habari wa Simba Sport Club Ahmed Ali akizungumzia swala la kocha mpya alisema wapo makocha wengi waliotuma maombi na kuweza kupewa nafasi hiyo, ingawa viongozi wanaendelea kuweza kushughulikia muda wote, wataweka wazi itakapokamilika. Na aliweza kufunguka kwamba watoa hofu mashabiki zetu kuhusu hilo swala la kocha. Viongozi wapo makini kuweza kufanya na siku sio nyingi wataona kukiweza wazi na lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja wanampata kocha ambaye ataenda kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na unaambiwa mpaka sasa hivi viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha kulipendekeza jina la Jaidan ambaye mpaka sasa hivi unaweza ukasema ndiye ambaye anahusishwa kwa ukubwa zaidi kuweza kujiunga na kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba. Pasipo na shaka tutaendelea kukuhabarisha, lakini pia tutaendelea kukufahamisha habari zote ambazo zinakuwa zikijiri kwenye huo usajili wa kocha mkuu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini huyo kocha mwenye leseni ya UEFA Pro anapendelea kuweza kutumia mfumo wa 433 4 4 341, lakini pia kuna mfumo wa 442 1442 na amewahi pia kuwa kocha mkuu wa Hilton Athletic inayoshiriki ligi kuu nchini Marekani. Na tuendelee kuweza kusubiria, lakini pia kuweza kuwa mkao wa kula kwa kuweza kujua ni kocha yupi ambaye atakuja kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini asilimia 92 unaambiwa kocha huyu ambaye nimekwisha kupa CV yake hapo ndiye ambaye anaenda kupewa mikoba ya kocha Robertinho. Lakini pia viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba wanalijadili swala la Juma Ramadhan Mgunda kuweza kuchukua nafasi ya kocha msaidizi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wanahitaji kuwa na kocha mzao ambaye ataenda kuipa Simba vitu vingi vya kizao. Basi moja kwa moja tutakupa update zote muda ambavyo utaendelea kutamatika.